Baby. PC. PC.
Oh, be. Vipi mume wangu, mbona kama una mawazo?
Leo asubuhi nimesikia sauti yako ukiongea ndotoni. Na ilikuwa ni kwa ajili ya
Tokea kumekucha naongelea hii mada. Sijui ni naongea ndotoni, sijui naongea usingizini.
Tulianza vizuri, lakini sasa hivi ni mitihani tu. Na haya yote yamebadilika baada ya mimi kuanza vikoba. Sasa ni wivu au kwanza mwenyewe nimechoka. Ngoja nilale tu.
Kama naongea ndotoni, itakuwa kuna vitu vingi waga navizungumza. Hebu niambie. Ni kitu gani ambacho nimekiongea leo unataka nikirudie nikiwa sijalala?
Bila shaka. Lakini nahisi ni kitu ambacho tunahitaji kuongea. Labda kuna kitu chochote ambacho kinatuumiza sana na hatujawahi kuongea.
Mbona unazunguka sana? Hebu nenda moja kwa moja kwenye pointi ya haya mazungumzo. La sivyo tutakuwa hatufikii mwafaka kama kawaida yetu.
Ukweli ni kwamba huu moto nimeuwasha, sijui nitauzima vipi. Na kwa ninavyomfahamu atasimamia msimamo wake mpaka niseme nilichokisikia. E Mungu nisaidie kwa hili. Mimi ndio mwenye makosa. Nimemkosea mke wangu. Hapa inabidi nisimame kiume. Najua nikizungumza hawezi kunielewa. Labda ningekurekodi. Ila kwa sasa ni ngumu sana wewe kunielewa. Naomba usijali kuhusu hilo, sawa? Ikitokea tena nitakurekodi.
Usijali Ndea. Najua nini unachotaka kumaanisha. Labda ni wakati sahihi wa sisi kuzungumza yale ambayo huwaga hatuyazungumzii. Unajua mazungumzo yanaimarisha ndoa na kuijenga.
Asante sana Peace. Ni vizuri sana kujua kwamba kuna haja ya kuzungumzia hayo. Na hata maendeleo kwa ujumla.
Mtoto mdogo na hichi kisirani chake. Na usiku wote atakuwa yuko wapi? Au thamani yangu ndo imeshaisha. Miezi 6 tu mtu anaanza kususa. Tukiishi miaka 10.
Vipi? Mbona leo hujatoka au hamna mpira?
Leo nimeamua tu kuenjoy na mpenzi wangu. Kwa sababu mimi na wewe tuna muda mrefu sana unajua hatujakaa pamoja. Hata kuangalia TV.
Nimekuweza leo. Na bado mpaka utasema po siku moja. Sigombani na wewe wala sikuonyeshi kwa mabaya yako yote nayajua. Ukitaka kula na kipofu wala usimshike mkono.
Peace. Mbona uko kimya sana?
Hii movie imenivutia sana. Lakini ndio hivyo nimekutia katikati, itabidi kesho niirudie. Hii alafu inaonekana ni nzuri.
Baby. Nahisi kuchoka sana unajua. Naomba tukalale basi.
Tangulia nakuja.
Hivi kweli leo nimeamua kukaa nyumbani nikasema ni enjoy na mpenzi wangu. Nakwambia twende tukalale, unaniambia nitangulie unakuja.
Baba, nimekwambia tangulia nakuja. Kwanza ungekuwa unanipenda hivyo siku zote ningeshanenepa mimi. Unamwangalia nani? Wewe, kwani nini mbona wewe upo hivyo? Faidi basi.
Leo nitajitahidi kukaa macho ili nimrekodi.
Halo? Halo? Kweli hajapokea? Au alikuwa na shida zaidi ya kuliko nilivyofikiria? Au alikuwa anatafuta nafasi ya kutafakari mambo? Inabidi tuzungumze kwa kina. Tunatakiwa kufanya kazi kwa pamoja kurejesha mahusiano yetu. Halo. Za asubuhi. Eti jana Mogi alilala kwako? Hamna, nilikuwa nauliza. Oh, hajalala huko. Sawa. Asante. Siku njema. Mwanaume huyu.
Kwani uko ulikotoka hujakula? Hebu muone. Mimi nilijua hutorudi. Kumbe bado unanihitaji.
Kwa hiyo hata salamu hakuna. Miss call 20.
Hai.
Ilikuwa ni mbwembwe tu. Mimi ujanja kwako wewe mimi sina.
Nilijua tu utarudi.
Naanzaje sasa kukuacha wewe? Kwa mfano, Kazi hata kidogo. Kachai chenyewe katamu vibaya mno. Sijui umekaeka kamdalasini humu ndani.
Yaani wewe cheka, ila ukimaliza uniambie jana usiku ulilala wapi.
Hayo mambo yameshaisha. Cheka basi hata kidogo. Sasa je, mambo si ndo hayo? Kidogo kidogo.
Ah, bwana sitaki.
Umenisamehe lakini. Eti. Wacha hilo jicho jamani.